Mkombozi wa mkulima yupo Tanzania nzima kupitia M-Kilimo. Kama wewe ni mkulima mwenye ndoto za kugeuza kilimo kuwa ni biashara, karibu jisajili leo kwenye mfumo wa M-Kilimo. Ni rahisi mno kujisajili kupitia simu yako. Piga nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Chagua namba 7. Kisha chagua namba 2. Jaza jina lako. Kisha tuma jina lako. Kisha jaza jina la kijiji ulipo na kata. Baada ya kufuata hatua zote hizo, utakuwa umekamilisha rasmi kujisajili na tayari kupata huduma zote zitolewazo na mfumo wa M-Kilimo.
Katika section ya huduma za ugani, wizara ilianzisha mfumo wa M-Kilimo. Mfumo huu umeanzishwa kwa sababu ya kuziba pengo lililopo kati ya maafisa ugani na idadi ya wakulima ambao wanawahudumia. Wakulima ni wengi na wanahitaji huduma. Ili tuna wagani wapatao 7,000, lakini kwa kupitia mfumo huu wakulima ambao tumekwisha kuwasajili ni zaidi ya milioni 6 ambao wanahitaji kufikiwa na afisa ugani hao niliowataja. Sasa tukaona kwamba ili wakulima wetu wapate ushauri, tuwe na mfumo ambao wakulima hao watafikiwa kwa njia ya kidigitali. Kwa hiyo tukawa na mfumo ambao ulianza kutekelezwa tangu mwaka 2020. Lakini kupitia mradi huu wa IFAD uliofadhiliwa na IFAD ambao ni wa kukabiliana na athari za Uviko 19, mradi huu umechangia katika kuboresha mfumo wa M-Kilimo ili kuwa na vifaa vya kutosha, kuwa na ofisi au sehemu ambayo wanaweza wakulima wakauliza maswali wakajibiwa moja kwa moja, au akashirikishwa mtaalamu maalum mwenye eneo hilo ambalo mkulima anahitaji huduma, na hatimaye wakapata maelezo ya kina. Kwa hiyo kupitia mradi huu tunaamini kabisa ya kwamba wakulima wetu watapata huduma, na pia kwa sababu kuna eneo la masoko, pia watapata taarifa sahihi za masoko kwa wakati, na hatimaye kilimo chetu kipate kuendelea na kukua zaidi.
Karibu tena mtazamaji katika mfululizo wa makala hii maalum inayoangazia manufaa ya mradi wa kudhibiti athari za Uviko 19 katika sekta muhimu hapa nchini, nayo si nyingine bali ni sekta ya kilimo. Na leo hii tutautazama mkoa wa Dodoma yalipo makao makuu ya nchi. Hapa ni wilayani Kongwa, moja kati ya wilaya ambayo ama kwa hakika wakazi wake hususan wakulima waliojikita katika kilimo cha zao la mkakati la alizeti, nao wana kila sababu ya kutembea kifua mbele kutokana na mabadiliko na manufaa makubwa walioyapata katika kilimo chao kupitia mradi huu wa Uviko 19 katika kilimo. Mradi huu wa Uviko 19 uliokwenda sambamba na zoezi la ugawaji mbegu bora na za kisasa za zao la alizeti umebadilisha kabisa maisha ya wakulima wa vijiji mbalimbali katika wilaya hii ya Kongwa, kama anavyothibitisha hapa msimamizi wa mradi huu wa Uviko katika halmashauri hii ya Kongwa, Bwana Barnabas Maseme.
Pokea mbegu mwezi wa kwanza kutoka shirika la IFAD ambapo kwa akishirikiana na Wizara ya Kilimo, ambapo kwa wilaya yetu tulihitaji kuwagawia wakulima 825. Hapo kila mkulima mmoja alikuwa akisaidiwa wa kupewa mbegu kilo 1, kilo 3 ambazo zinafaa kwa kupanda ekari moja. Kwa kwamba baada ya serikali kuona madhara ya uviko katika nchi, ikaamua kuwasaidia wakulima kwa kuwashika mkono, walau kila mkulima aweze kupata kilo 3 za mbegu ya alizeti aina ya Super Sun ambazo watazilima kwa ekari moja kwa ajili ya kumsaidia yeye mwenyewe. Na mbegu hizi tumezigawa katika vijiji mbalimbali kwa kutumia modality ya wale, kuna wakulima walikuwa ndani ya vikundi na kuna wakulima wengine walikuwa kwenye AMCOS. Kwa hiyo wale viongozi wa AMCOS ndio tulikuwa tukiwagawia zile mbegu, wanaenda kuwagawia wakulima wenzao. Au wale wakulima viongozi wa vikundi wanachukua zile mbegu wanagawia wakulima wenzao kwenye vikundi, ambao sawa, baada ya hapo wale wakulima walioko ndani ya vikundi wanaendelea kulima mmoja mmoja katika eneo lake. Kimsingi tunawahimiza wakulima siku zote waendelee kutumia mbegu zilizo bora, kwa maana kimsingi mbegu za Super Sun walizopewa wakulima zilikuwa ni mbegu bora, pamoja na kwamba na gharama zake zilikuwa kubwa, na hata kimsingi ukienda shambani walivyokuwa wakilima wao, ukilinganisha kipato walichokipata kwa msimu huu na kipato walichokuwa kikipata wakitumia zile mbegu za kienyeji ni tofauti. Hilo watu wakiwauliza wakulima wameona. Kwa hiyo kimsingi tunawahimiza wakulima wazingatie matumizi ya mbegu bora ili kupata tija katika kilimo.
Kilimo ni biashara. Uza mazao yako bila kupeleka sokoni. Ni rahisi sana kupitia mfumo wa M-Kilimo. Hauhitaji dalali, bali ni kupitia simu yako ya mkononi. Piga nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Chagua namba 7, kisha chagua namba 2. Na malizia kwa kuchagua namba 2 ili kuuza zao lako. Jaza kipimo cha zao lako unalotaka kuuza, iwe ni kilo, tani, gunia, lita au tray. Kaa tayari kwa ajili ya kupokea simu kutoka kwa wanunuzi. M Kilimo ni soko lisilofungwa. Ajenda 1030, kilimo ni biashara. Wakati matunda haya yakishuhudiwa kwa wakulima hawa wa zao la alizeti hapa wilayani Kongwa, kama alivyoeleza msimamizi huyu wa mradi huu wa Uviko 19 katika wilaya hii, suala la wakulima hawa kutumia teknolojia ya mawasiliano kati yao na maafisa ugani kupitia simu zao za mkononi nalo halipo nyuma.
Mfumo wa M-Kilimo kimsingi ulianza mwaka 2020. Awamu ya kwanza ilikuwa ni kuwapa uelewa maafisa ugani, ambapo wao baada ya kupewa uelewa nini maana ya huo mfumo M-Kilimo walikwenda. Awamu ya pili ilikuwa ni kusajili wakulima ngazi ya kata kutoka kwenye kijiji. Afisa ugani wa kijiji anapeleka kwa afisa ugani wa kata, majina anasajiliwa ya wakulima wote. Awamu na wakulima kabla ya kusajiliwa wanapewa elimu ya mfumo wa M-Kilimo, ambapo cha kwanza ilikuwa ni kuwaambia nini maana ya mfumo wa M-Kilimo, nini kinapatikana kwenye mfumo, na pia ya tatu wanawezaje kuutumia mfumo. Baada ya wakulima kujulishwa, unaweza wakasajiliwa. Baada ya kusajiliwa kwa level ya kata mpaka level ya halmashauri, na wakulima baada ya kusajiliwa wanaanza kuutumia mfumo. Lakini tukianza kusema nini maana ya M-Kilimo, hiyo ni huduma ya kielektroniki Ni mfumo ambao upo chini ya Wizara ya Kilimo ambao unamuunganisha mkulima na afisa ugani wake kwenye upande wa kilimo na mifugo na uvuvi. Mkulima ndani ya mfumo wa M-Kilimo anaweza akauliza swali kuomba ushauri kwa mtaalamu wake ambaye yupo eneo husika, lakini pia mkulima anaweza akauza bidhaa na kununua bidhaa. Mpaka sasa hivi, kwanza tukianzia kwa level ya kata yangu ya Ugogoni, mpaka sasa hivi tumesajili wakulima 4370. Lakini kwa level ya wilaya tumesajili wakulima 33,570. Faida ya mfumo, cha kwanza ni kumpunguzia afisa ugani kazi. Badala ya kwenda vijijini kuzunguka, lakini afisa ugani anaweza kukutana na mkulima wake. Tunasema wanakutana online. Mkulima anauliza swali na afisa ugani unajibu. Mkulima anaomba ushauri, afisa ugani unamjibu, na ni kama vile mmekutana. Faida ya pili ni kwamba sasa huu mfumo umekuwa ni kipimo cha utendaji kazi kwa maafisa ugani, kwa sababu mkulima anapouliza maswali na unapomjibu, hicho ni kipimo tosha kwamba unatoa huduma. Lakini pia kuna wale wakulima ambao tunakwenda kuwahudumia kwenye mashamba yao, nyumbani kwao, iwe mifugo iwe kilimo. Wale wakulima unamrekodi jina na kile ulichokwenda kumhudumia, ushauri uliotoa na huduma ulioitoa, unakwenda kuijaza kwenye mfumo wa M-Kilimo. Kwa hizo unapofanya hivyo inakuwa ni kipimo tosha kwa wewe mtaalamu kwamba sasa umefanya kazi. Lakini lingine nitoe wito kwa wakulima. Wakulima kwanza waupende mfumo, waujue, waulize maswali, na maswali waulize yale ambayo yanalenga ufanisi katika kilimo. Yaani uulize swali ambalo linaeleweka. Kwa mfano mimi kwenye kata yangu juzi, tuwashukuru watu wa IFAD walituwezesha kutoa mafunzo kwa wakulima 60, wakulima viongozi 10 na wakulima wa kawaida 50. Wakulima hao baada ya kuwafundisha sasa, wao wanakwenda ngazi ya chini kabisa kwenye kijiji na vitongoji, wanakwenda kusajili wakulima, kwa sababu tumewafundisha namna gani ya kusajili, namna gani ya kuuliza swali, namna gani ya kuomba ushauri, namna gani ya kuuza na namna gani ya kununua. Kwa hiyo kupitia watu wa IFAD waliweza kutuwezesha kufanya hayo mafunzo kwa wakulima. Kwa hiyo tunategemea katika wale wakulima 60 tuliwaelekeza, kila mkulima mmoja akienda kusajili wenzie 10, tutakuwa na wakulima 600. Baada ya muda fulani tunaamini kwa kijiji chote au tuseme kwa kata yote ya Ugogoni watakuwa wamejiunga na mfumo na wanauliza maswali, kwa sababu tunapunguza ile kutana kati ya afisa ugani na mkulima. Maana ukizingatia maafisa ugani ni wachache, kwa hiyo mfumo umekuja kuturahisishia kazi maafisa ugani.
Nunua mazao kupitia mfumo rafiki uitwao M-Kilimo. Ni rahisi, unaweza kupata bidhaa bora kutoka kwa wakulima popote pale walipo. Ni rahisi sana kununua mazao kupitia simu yako ya mkononi. Piga nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Chagua namba 7. Kisha chagua namba 2. Chagua namba 3. Kisha andika mazao unayotaka kununua. Kisha subiria majibu yako ndani ya muda mfupi. Utapokea ujumbe mfupi wa taarifa ya mkulima au wakulima wanaouza mazao yao kwa ajili ya kuwasiliana nao ili kukamilisha manunuzi yako. M-Kilimo ni soko lisilofungwa. Ajenda 1030. Kilimo ni biashara. Mara baada ya kuwasikiliza viongozi hao wa wakulima katika halmashauri ya Kongwa juu ya manufaa yaliyopatikana kupitia mradi wa Uviko 19, hebu sasa tuwafate wakulima wenyewe shambani kufahamu ukweli wa yaliyozungumzwa na viongozi hawa. Na hawa ni wakulima wa zao la alizeti hapa wilayani Kongwa.
Najishughulisha na kilimo cha mtama mfupi na alizeti. Kwa hiyo toka mwanzo nilikuwa nalima mbegu za kienyeji.
Ila toka mwaka jana wametuletea mbegu hii, kwa hiyo tumefaidika, ila mwaka huu tumekosa kidogo kwa ajili ya jua, lakini mbegu imetoka nyingi kuliko mbegu ya asili. Kwa hiyo nimefaidika sehemu kubwa. Namshukuru Mungu na washukuru na waliotuwezesha kutuletea mbegu hiyo. Kwa hiyo kuna faida kubwa kwa sababu kutoka kifumo mpango wa awali mbegu tuliyokuwa tunalima na hii sasa hivi tulionayo. Hii hapa ina faida kwanza, moja, ina mafuta mengi kuliko mbegu ya kienyeji. Kwa hiyo tumefaidika. Tunawashauri wakulima wengine waitafute hii mbegu iliko na wao walime ili pia wapate faida na wao.
Kwanza kabla sijapata mbegu hii ya Super Sun, ina maana kwanza kipato kilikuwa kidogo. Unakuta unalima eneo kubwa lakini kipato chake kinakuwa kidogo. Alafu pia hata alizeti hiyo utoaji wake wa mafuta sio kama hii ya sasa ya mbegu bora. Maana yake hiyo unachukua gunia unaweza kupata labda pengine lita 17 kwenye gunia, lakini hii hapa ukimenya debe zako mbili tu basi yatosha yani. Maana debe mbili, kwa mfano juzi nimeenda kumenya debe mbili nimepata lita 10 ya mafuta. Hivyo nina uhakika kwamba nikiwa na gunia maana yake nimemaliza msimu wa mwaka mzima, naweza nisiende hata kununua mafuta dukani. Mimi kwa kweli nawaasa tu kwamba ikiwezekana wajaribu kujitahidi sana kuitafuta hii mbegu ya Super Sun, maana hii Super Sun inaweza ikawa mkombozi tena kwa hali ya juu sana.
Mfumo huu wa M-Kilimo nimeweza mimi kupewa mafunzo ya kutumia huu mfumo, ilikuwa ni tarehe 9 ya mwezi wa 5 mwaka 2022. Mfumo huu kwa kweli kwetu sisi kama wakulima una tija kubwa sana. Mfumo huu umekwenda kuturahisishia sisi wakulima pamoja na afisa ugani wetu, yani kwa kumpata kwa karibu sana afisa kilimo. Kwa maana hapo zamani tulikuwa hatumpati kiurahisi sana, kwa sababu kwanza yeye afisa kilimo ni mmoja na watu wakulima tuko wengi, lakini kupitia mfumo huu sasa umekwenda kuturahisishia upatikanaji wa afisa kilimo wetu ni kuwa rahisi sana. Kwa maana nikihitaji nimpate sasa afisa kilimo, tunakwenda katika mfumo wetu huu wa kutumia simu, ambao kwamba nitaingia kwenye simu yangu nitabonyeza nyota 152 nyota 00 alafu nitapiga okay. Nikishapiga okay pale, basi simu itaniletea mlolongo wa vile vitu ninavyohitaji. Kwa vikishakuja pale, mimi nitachagua. Kwa mfano hapa nitachagua namba 1, kama nahitaji kuuza mazao, basi nitachagua namba ile pale ambayo kwamba inaelezea kwamba kuuza mazao. Nikishachagua pale nitaelezea mazao gani ambayo kwamba nahitaji niyauze. Nikishatuma pale, yani kiasi, gunia ngapi ambazo kwamba nahitaji niuze na idadi ya fedha ninayohitaji pale nipate. Nikishatuma pale, basi majibu kule, kwa sababu ule mfumo tumeunganishwa watu wengi, maana kuna mwingine naye anahitaji kununua, basi ule mfumo baadaye nitapewa majibu na yule mnunuzi atanifuata moja kwa moja kuja hadi nyumbani kwangu kuhitaji yale mazao ambayo kwamba nimeeleza kwamba nahitaji niyauze pale. Kwa huu mfumo umerahisisha sana hata upatikanaji, yani wa soko lenyewe umekuwa unatija kwetu. Kwa hiyo ni mfumo mzuri sana sana kwetu sana kwa kutuletea huu mfumo. Maana awali kabisa kwani tulikuwa tunahangaika sana, ni namna gani sasa nimelima mazao, sasa namna gani ya kwenda kuyauza, tulikuwa tunapata shida. Lakini pia ninahitaji kulima, sasa ninahitaji nilime alizeti, sasa namna gani naweza nikapata mbegu bora, nilikuwa napata shida. Lakini kwa sasa hivi ni rahisi tu, nikitaka hapo naingia kwenye mfumo, nitamuuliza afisa kilimo kwamba bwana, mimi mwaka huu nataka nilime eka 10, lakini nahitaji eka 10 hizi kwanza nahitaji nipate mbegu kiasi gani, atanieleza. Baada ya hapo ni mbegu ipi ambayo kwamba inastahili mimi niweze kupanda katika mashamba yangu, basi atanieleza. Kwa mfumo huu sisi kwetu wakulima una tija kubwa sana sana, na tunashukuru sana huyu aliyebuni na kutuletea huu mfumo. Kwa kweli Mungu ambariki sana. Nataka nitoe wito kwa wakulima wenzangu kwamba wautumie huu mfumo. Mfumo ni mzuri sana. Mfumo huu tunaita kwamba sasa hivi sisi tunatembea na afisa kilimo. Hata ninapokwenda kulala pale nina afisa kilimo. Kwa nikihitaji kuuliza swali linalohusu kilimo, aidha hata kama linahusu namna ya ufugaji, ni kuchukua simu yangu, nabonyeza, nachukua zile menu zile, zikishakuja pale nafuata pale, namuuliza maswali pale, basi afisa kilimo atanielekeza. Kwa hiyo ni mfumo wenye tija kubwa kubwa na Tuletea maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo sasa tunampata afisa kilimo kwa karibu sana kupitia simu hizi hapa.
Nimejifunza kutoka kwenye simu mafunzo ya kilimo elimu kwanza. Nimeyapata tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2020. Mafunzo hayo ni mazuri kwa sababu nikitaka kumpata kiongozi wa kilimo naingia kwenye simu namtafuta, nikimpata ananielekeza kuhusu kulima, kupanda. Inabidi nipande kwa mistari na kamba, mbegu, kiasi cha mbegu, eka ngapi, na kama nataka kuuza inabidi napiga simu namuuliza, nataka kulima, nataka kuuza biashara yangu. Ananieleza ni biashara gani, namwambia biashara gani, anakuja kununua biashara hiyo, kama alizeti, mtama. Wakulima na shauri na wao waingie kwenye mfumo huu, mfumo wa simu, ili wapate na wenyewe kujua mambo ya kilimo kama upandaji kwa mistari, kulima kama shamba lina eka ngapi, kiasi cha mbegu. Wakina mama wenzangu na washauri na wenyewe wajiunge kwenye mfumo huu ili waweze kupata mavuno mazuri kwenye mashamba yao.
Je, una swali au changamoto kuhusu kilimo? Basi ondoa shaka, kupitia M-Kilimo unaweza kupata usaidizi kwa urahisi na haraka zaidi kutoka kwa afisa ugani kupitia simu yako ya mkononi. Ni rahisi sana. Kupitia simu yako ya mkononi, piga nyota 152 nyota 00 alama reli. Chagua namba 7. Kisha chagua namba 2 na malizia kwa kuchagua namba 4. Na kisha chagua unataka ushauri au una changamoto kwenye kilimo, mifugo au uvuvi. Utarudia tena kuchagua namba 4 na kisha utaandika ushauri au changamoto ulionayo. Na utapata majibu ya haraka kutoka kwa afisa ugani kupitia ujumbe mfupi, yani message, kwenye simu yako. Bila shaka mtazamaji, umeshuhudia, kusikia na kujiridhisha juu ya yale makubwa yaliyopatikana na kutekelezwa kupitia mradi wa Uviko 19 katika halmashauri hii ya Kongwa hapa mkoani Dodoma. Usikose kuungana nasi kipindi kijacho tutakapoangazia jinsi mradi huu wa Uviko ulivyotekelezwa katika mkoa wa Singida. Asante na kwaheri. Mkombozi wa mkulima yupo Tanzania nzima kupitia M-Kilimo. Kama wewe ni mkulima mwenye ndoto za kugeuza kilimo kuwa ni biashara, karibu jisajili leo kwenye mfumo wa M-Kilimo. Ni rahisi mno kujisajili kupitia simu yako. Piga nyota 152 nyota 00 alama ya reli.
Chagua namba 7. Kisha chagua namba 2. Jaza jina lako. Kisha tuma jina lako. Kisha jaza jina la kijiji ulipo na kata. Baada ya kufuata hatua zote hizo, utakuwa umekamilisha rasmi kujisajili na tayari kupata huduma zote zitolewazo na mfumo wa M-Kilimo.